Mimi naitwa Tunu Schneider, ni Mtanzania, ninaishi Switzerland. Lengo kuu la mimi kukaa hapa ni kuintroduce music zangu ambazo nimekuwa nikizifanya tu kimya kimya kama hobbies, lakini kadri muda unavyokwenda naona kama inaleta furaha kwa watu wengine, na nikaona isiwe basi, isiwe shida, nifanye zaidi na zaidi, kwa sababu ujumbe unawafikia wachache, lakini nikaona nikifanya in public na kuintroduce zaidi ndani na huko napoishi inaleta faida zaidi. Alikiba na Nandy.
Kuna sababu?
Ipo kwa sababu mwanamuziki yoyote hawezi kuwa tu mwanamuziki bila feeling, bila mimi nawafeel kama wana kitu, wanaimba hawakurupuki, wana hisia na feel hivyo, kwa sababu mimi kuimba kwangu sio kwamba nakaa natumia nguvu nyingi sana, hapana. Mimi nikisikia ndio nafanya. Kadri muda unavyoenda naona kitu kinazidi kuwa kizuri, kinapendeza machoni na moyoni kwa watu. Kwa hiyo nikaona isiwe mbaya, nifanye official sasa. And so nimeona sasa niingie rasmi kwenye hichi kipengele. Kwa hiyo kuna jambo ambalo ni muhimu sana, nimeona kwanza nisiuchukue music ambao nimeufanya nikaupeleka nje moja kwa moja. Nikaona ni bora niulete kwanza nyumbani, ni wakaribishe watu wa nyumbani wanijue mimi ni nani, alafu ndo niurudishe sasa nje pia, niuzungushe. Nilikuwa natumia lugha tatu. Ujue Waswizi wanaimba mpaka Kiswahili, huwezi kuamini. Yeah, nilikuwa naimba Kiingereza, Kiswiss German, High German na Swiss German. Yeah, na baadhi ya nyimbo zina lugha tofauti tofauti. Natamani kufanya nao kazi. Kwanza ni Good Luck Gospel, Walter Chilambo na Angel Benard. Hao ni wasanii ambao nawapenda kwenye gospel music. Yeah, naweza, lakini kuna ambayo hii ni single ambayo inatoka sasa hivi ndio naweza nika-introduce. Inaitwa My Jesus is Alive. Inaenda My Jesus is alive. My Jesus is alive. Huu wimbo unapatikana YouTube kama Tunu Schneider, Tunu Wangu kama ni Instagram, na tutaendelea kuwajuza kwenye media tofauti tofauti ambayo utakuwa unapatikana. Kwa hiyo officially utakuwa unapatikana YouTube as Tunu Wangu na Instagram Tunu Wangu.